Ifungue mlango katika maisha yako, iweke vizuizi katika maisha yako. Madhabahu huleta tabia, na hizo tabia itasababisha laana kwa watu, na unapolaaniwa na kuna kusudi, na hiyo laana itakupata, itakufuata, itakuangamiza hadi siku utakiri ukweli. Ili ukiri ukweli, watu waongee, lakini Mungu akukubali, kuliko uumie na Mungu amekukataa na watu wanakudumia. Jina la Bwana lipewe sifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Na sisi pia watumishi wa Mungu, na sisi pia wa Kristo, inatakiwa tutafute juu chini, tusifungue daraja ya laana katika maisha yetu ili Mungu atuache, lakini tutafute usiku na mchana uhusiano wetu na Mungu, ili tunapoomba Mungu ajibu maombi yetu. Pazuri pabaya panaweza kukuita. Unaweza kuwa pazuri, pabaya panakuita. Siku unatoka pale pazuri, umejipata pabaya, ndio utaanza kukumbuka. Lakini umechelewa. Kwa hiyo tamani sana wakati unapoomba utukufu wa Mungu uonekane kwa maisha yako. Tunapozungumzia kuhusu utukufu wa Mungu, tunaona makuu. Mahali pana utukufu wa Mungu pana miujiza. Mahali pana utukufu wa Mungu pana kurejesha chako. Utukufu wa Mungu ukiingia kwa maisha yako, wanakurejeshea vitu vyako, wanakurejeshea amani yako, wanakurejeshea mawazo yako. Kwa wingi wanapopoteza vitu wanaiba mawazo. Auwaze kwa ajili ya kufaulu, unawaza kwa ajili ya kufanya dhambi. Nadhani kila wakati ninaposimama kwa madhabahu haya, usifikirie kwamba ni mchezo Mungu anaponipa mjumbe. Inaweza kuwa si yako, lakini kuna mwenye mjumbe. Nadhani jana tuliomba na vyote tulivyokuomba, kuna mtu ambaye vyote tulikuwa tunaomba naye ndivyo vilikuwa maisha yake. Inatakiwa kuje basi, mimi ninakiri vile nilivyowaambia, kuna ulemavu mwingine unakuja katika maisha yetu kwa sababu ya baba, kwa sababu ya mama, kwa sababu ya ndugu, kwa sababu ya mume, kwa sababu ya mke, na amejipata kwa maisha kupitia mume, kupitia mama mkwe, kupitia baba mzazi. Lakini aliposikia akasema yote ni yangu, na akaomba. Mchana alikuwa hapa akaomba, akalia. Kwa hiyo usiku wa leo, ijapo mjumbe huu si wako, kuna mtu ambaye Mungu ametayarisha kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Lakini kama ni wako, tayarisha mawazo yako. Ijapo katika maisha yako mna utukufu wa Ibilisi, mna utukufu wa madhabahu ya kwenu, mna utukufu ya aibu, tamani pia utukufu wa Mungu ukufuate, ukutawale. Msomi atusomee Luka 9:32.
Cha Luka 9:32.
Kitabu cha Luka Mtakatifu mlango wa 9 mstari ndogo wa 32. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliuona utukufu wake na wale wawili waliosimama pamoja naye.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Chukua nafasi yako. Yesu Kristo na wanafunzi wake walipopanda mlima kwenda kuomba, na ikafika wakati mwili, kwa sababu hawakukuwa kiroho, walikuwa wanajivunia na Yesu. Na Yesu aliyokuwa na ufunuo alikuwa anajitolea, anawaacha. Biblia inasema kwamba anaenda kuanguka kifudifudi, kifudifudi, maombi ya kifua chini. Yesu aliomba, akaenda kuomba, na baada ya pale kile alichoona kikasababisha jasho ikabadilika ikakuwa damu. Akaomba, mavazi aliyovaa ikabadilika. Inatakiwa sasa mbingu isikie maombi ya Yesu Kristo na mbingu iachilie wapakaliwe mafuta wawili ambao waliacha history, walifanya kazi na mkono wa Mungu. Waliposhuka wanafunzi walilala, kwa sababu mlima walienda kupeleka Yesu.
Amen.
Walienda kupeleka Yesu, hawakukuwa na ufunuo. Sikuja kupeleka mwingine ili atimize kazi ambayo Mungu alimpa, ili atimize baraka ambayo Mungu alimpangia ama kusudi la Mungu. Lakini tamani na wewe uhesabike miongoni mwa wale wanaobarikiwa.
Amen. Amen.
Na Yesu Kristo baada ya kuomba akaona hao watu wakakuja, akaanza kuzungumza nao. Inatakiwa mitume wastuke, kile walichoona ni utukufu.
Amen.
Wakaona utukufu, kitu ambacho tofauti, kitu ambacho tofauti, wakaona utukufu, kwa sababu kuna watu Eliya na Musa wameshuka na Yesu anaongea na wao, wao wakaona utukufu, wakaona utukufu, wakaona utukufu, kwa sababu walikuwa maombi, na wale waliobaki hawakuona utukufu, hawakujua chochote kilichokuwa kinapitikana huko. Lakini Petro na Yohana na Yakobo waliona utukufu kwa sababu walikuwa pamoja na Yesu Kristo.
Amen.
Walikuwa na njia moja na Yesu Kristo. Ijapo gharama ni tofauti, lakini walikuwa safari moja, waliona utukufu. Lakini waliobaki hawakuona utukufu. Inua mkono juu, sema: Bwana Yesu, katika maombi haya ninakubali ufunuo huu, nami ninaona utukufu. Maombi hubadilisha, maombi hubadilisha, maombi hubadilisha.
Amen.
Sikiliza, ninataka nikuzungumzie kuhusu maombi. Kuna mtu katika Biblia naye aliona utukufu wa Mungu kwa sababu aliomba maombi haya unayoona tunaomba. Hawezi kuyaomba ijapo umepokea ufunuo, hawezi. Itakuwa mzigo kwako. Usiangalie uzuri liko, usiangalie mwili wako. Kuna wale ambao wana mwili kukuliko wamelazwa hospitali, wamewekea vitu hawakuli. Kuna watu na mwili kukuliko wamekufa, lakini kama uko hai ni muda ya kumtafuta Mungu ili Mungu azidi kuwa pamoja na wewe, akutayarishe, akutengeneze, Akupiganie kwa yote anaokuwa na mipango kinyume na kusudi la Mungu isikufikie.
Amen.
Hautakufa mdogo, hautakufa ijapo haujaishi makubwa ya Mungu. Kwa hiyo katika maombi ndiko tunaharibu kusudi la Ibilisi. Danieli walikuwa watu extraordinary. Danieli, Mungu aliwapa hekima, Mungu aliweka ujuzi, aliweka kila kitu extraordinary, kiroho, kisomi, Mungu aliweka. Lakini Danieli